Naam, karibu tena mtazamaji wa runinga ya Citizen, na tunaendelea kuzungumza na wakazi wa maeneo tofauti tofauti kufuatia mswada ama hoja inaendelea bungeni huko Seneti kuhusu hoja ya kumbandua naibu rais Rigathi Gachagua afisini. Na kwa sasa tuko katika kaunti ya Nyeri. Hili ni soko la Asian Quarter ambako tumeendelea kuzungumza na wachuuzi na ambao wamekuwa wakifuata ule mjadala tangia ulipoanzia asubuhi, na nitakuwa nazungumza na kati yao. Tuanze na mama hapa, kwa majina unaitwa nani? Utueleze, umeangalia Senate, umeona vile mswada hoja inaendelea kule, maoni yako ni yepi kwa majina?
Kwa majina naitwa Teresa Wangale, nauza kwa hii soko ya Asian Quarter. Naonelea vizuri Ruto na Gachagua waongee, wasikilizane, sababu tuko Nyeri ya kaunti ya Mlima, lakini tunawapenda nyinyi nyote wawili, tujui venye mlikosana. Sasa tunaomba sisi kama watu wa Mlima tunataka tu mshukulie hiyo kitu ya Rigathi Gachagua, muishukue kama yenye ya upendo mwingi, mpendane, ndivyo sasa muongee na wewe na Waicong'wa, na kuomba tu msikilizane kama watu wa Mlima, mshukue Gachagua sababu tulimuchagua nyinyi wote wawili, ndivyo msikilizane na tutakuwa tumefurahi.
Naam. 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 Na yale mashtaka ambayo yanamkabili naibu rais umeyasikia kama ni ya kweli?
Sio ya kweli, sababu hata venye tuliandika kwa makaratasi tukushughulikiwa na watu wakuchukua hiyo maneno yetu kama ni maneno mzuri.
Naam.
Kwa hivyo sisi tunaona kama wanatuangusha.
Naam.
Kwa hivyo.
Asante, asante. Huyo anazungumzia swala la public participation. Nataka nizungumze na mama hapa. Uanze tu kwa majina utueleze mambo ambayo yamemkabili naibu rais Rigathi Gachagua. Unayasikia vipi kama mchuuzi hapa katika kaunti ya Nyeri?
Kwa majina naitwa Mekele Nigaki na mimi niko hapa kwa soko hii ya Nyeri, lakini hii maneno inachangia ya Gachagua ukweli inatuchoma sana, kwa sababu hatutaki kusikia Gachagua anaenda, sababu sisi tutabaki na nini? Inafaa vile tulishikana tukawapea kura sisi wote. Kwa hivyo washikane, wasameane na Gachagua aendelee na kazi yake kwa hii tamu ishe, alafu ikikuja 2027 hapo sisi wananchi tutaamua vile tunaenda.
Naam, asante sana. Wacha tuzungumze na wengine hapa. Huyu ni kijana, kwa majina unaitwa nani? Maoni yako kuhusu yanamkabili naibu rais Rigathi Gachagua?
Aya, kwa majina naitwa Don Sento. Mimi nikisema hivyo vile Ruto ana Aya, kwa majina naitwa Don Sento.
Rais Rigathi Gachagua.
Mimi nikisema hivyo vile Ruto anafanya, we are not supposed to be talking about politics now. Sahi na tunasema aje hadi yeye Gachagua akienda pia nani aende, pia Ruto aende. Kufa dereva, kufa makanga.
Naam, na mashtaka ambayo anamkabili naibu rais.
Chorea chorea. Hiyo ambayo hiyo. Asi mimi naona ka public views, si wote tulichukua public views, si ndio? Na hakuna mtu alipitisha huku Central, lakini ilienda huko kotini na ikapitishwa. Sasa iko Senate na nasikia wataka kumtoa. Tunasema aje, usiguze mlima.
Asante, asante. Maoni zaidi tu, sijui kama mama utazungumza kwa lugha ya Kiswahili utuambie kwa tutazungumza Kikuyu.
Niĩ ngwaria na Gĩkũyũ.
Aya, asante sana. Ni kati tu ya maoni ambayo ni ya wakaazi wa kaunti ya Nyeri. Sijui kama tunaelekea kwenye kaunti ama nirejeshe studio. Naam, naelezwa tuelekee katika kaunti ya Machakos aliko mwenzangu Musui. Musui, kama unanipata, tueleze watu wa kaunti ya Machakos wanasema nini?
Naam, asante sana kutoka studio hapo Nairobi, huku mjadala ukiendelea katika bunge la Seneti kuhusu kumbandua naibu wa rais Rigathi Gachagua. Leo tuko hapa katika eneo la Machakos ambapo tuungana na wananchi watupe maoni yao kuhusu nini wanafikiria na nini wanaona inafaa kufanywa. Wacha tusikie kutoka kwa wananchi kutoka Machakos. Sasa jina na utuambie maoni yako.
Asante sana. Kwa majina naitwa Jimmy Nix. Mimi ni mkurugenzi wa shirika la United Global Volunteers International na pia mimi ni kiongozi wa vijana huku Machakos County. Mwanzo niseme ya kwamba ukiangalia serikali yetu ya Kenya tuko na mikono mitatu.
Judiciary, legislators na executive. Lakini ukiangalia hizi institutions zinastahili kuwa independent, lakini kumekuwa kila wakati tunaona msukumo sana wa kutoka kule executive ukielekea kule kwa wabunge na kwa Senate. Ile mimi ningeomba sana ni kwa mwanzo lazima tufuate katiba yetu. Tuache kutumia msukumo tu wa wanasiasa. Ukiangalia hii impeachment haijaletwa na wananchi, ni wanasiasa ambao wameungana msukumo kutoka executive ili wamuondoe Gachagua. Na ukiangalia yale masuala ambao wanazungumzia kuhusu Gachagua, utaangalia hata rais yako ndani. Maanake ukiangalia vile tumekuwa tukiendeleza mambo ama wamekuwa wakiendeleza mambo, utaona ya kwamba hata rais hafuati mambo mengine sheria. Ukiangalia hata mambo ya Adani, unaona mambo yanapitishwa bila kufuata ile tunasema public participation. Hivyo kama kuna mtu ambaye anastahili kutimuliwa wa kwanza, angekuwa ni rais, alafu tufuate Gachagua. Hivyo nasema ni vizuri sana sasa tumekomaa kama demokrasia. Huu sio wakati wa kusukuma tuna executive wanasukuma wanabunge wanasukuma Senate ili wafanye mambo kulingana na rais. Ni vizuri ya kwamba tufuate sheria na hizi institutions zetu tatu zikuwe independent. Asante sana.
Na mwanza na majina na utupe maoni yako. Kwa majina.
Kwa majina naitwa Jefferson David, mkaaji na mfanyabiashara wa hapa Machakos. Mimi hili swala la Gachagua naona wananchi hatuna usemi kwa sababu already tunajua matukio ambayo yatafanyika hata pale Seneti. Tushaona vile mambo yanaendelea, ikiendelea hivyo hivyo ni vile kila mtu anategemea ya kwamba Gachagua atatolewa kwa hiki kiti. Hapa naona tukiangalia kwa macho ya ndani tutaona kuna ukweli katika mambo ya Gachagua na kuna mambo mengine yenye tunaona already ishakuwa predetermined. Kwa hivyo mambo ya Gachagua sisi naona kama wananchi hata tuseme nini, ishafanywa na ishakuwa.
Anza na majina.
Naitwa Dennis Simiyu, mfanyakazi hapa Machakos. Ningesema hivi bwana President, ongea kitu. President, ongea kitu. Tunakutegemea uongee kitu kwa Gachagua. Gachagua anaomba msamaha, msikize msamaha wake. Maana hauwezi niambia unafanya makosa na hakuna msamaha. Samea mara 70. Samea Gachagua. Usitumie wabunge kufukuza Gachagua. Gachagua ni Mkenya kama wale wengine. Gachagua kama amefanya makosa na amekubali makosa yake, Gachagua asiende mahali. Samea Gachagua president. Ongea kitu tu. Sawa.
Naam, mimi naitwa Owen Ngeiwa, mkazi wa Machakos. Kulingana na masuala ambayo yapo mtandaoni kwa nchi na kwa serikali kwa umoja, mambo na impeachment. Citizens of our beloved nation, don't be poisoned, don't be poisoned. Msipate ile mambo yenye mnapatiwa ya sumusumu ambayo mnaambia mtu fulani ni mbaya. Wananchi wenyewe kwa nchi mzima wao unawajua wajawana ubaya wa Gachagua ni wale wanasiasa ambao wako na mambo yao, they want just to benefit on their own. Don't be poisoned. Thank you.
Kwa dakika moja tupe maoni yako.
Kwa majina naitwa Kevin Mutida, mimi ni mkaaji wa Machakos. Mimi kwa maoni yangu naona naibu wa rais Mr. Gachagua anastahili kwenda nyumbani, sababu maneno anayoongea mbele ya umma ni maneno ambayo yanaweza kuleta shida katika nchi yetu ya Kenya. Ama maneno ya ukabila, hiyo ni maneno ambayo sisi kama Wakenya hatuwezi kukubali. So Gachagua aende nyumbani, tuchaguliwe kiongozi mwingine ambaye atazungumzia mambo ya Kenya, sio mambo ya Murima ama mkoa fulani wa Kenya.
Na hizo ni hisia kutoka kwa wananchi katika eneo la Machakos ambapo wanafuatilia mjadala unaoendelea Seneti kwa sasa. Kwa sasa wacha tuelekee moja kwa moja kwa mwenzangu Crispin Otieno atuambie ana yapi kutoka maeneo aliko.